Habari za mihangaiko
Nakusikia.
na ujumbe wako.
Niambie.
Yule dada ambaye anayekujaga hapa kukufulia nguo amekuja zaidi ya mara tatu sikosei, na anasema kila nikutafuta kwenye simu hakupati. Kwa alikuwa anaomba umtafute.
Sawa, asante.
Jamani, mbona sielewi elewi? Hodi.
Nani?
Amina hapa.
Ah, nakuja.
Yupo ndiye anatoka sasa hivi nafasi.
Unasemaje?
Kuna simu yako hapa, yule dada anataka kuongea na wewe.
Wewe. Naona unanifuatilia sana. Mtoto wa kike unaniingia ingia sana. Sasa sikiliza. Naomba unikome wewe na huyo mbwa mwenzio. La sivyo nitawafanya kitu kibaya.
Sasa kaka, unanitusi mimi kukosea nini?
Fanya mambo yako. Kwani hauna kazi zingine za kufanya? Eh? Nitakuonesha sura yangu ya upande wa pili au tuelewa. Fala wewe.
Watu wengine sijui wakoje. Yaani wewe nahisi unaumwa. Tena unaumwa ugonjwa mkubwa sana kujifanya wewe ndo mwanaume. Watu wengine usoni kama watu, kumbe mipaka ya usiku. Na ulikopo haunijui, yaani hapa umewasha moto sheli. Mbwa wewe. Unaniletea mizarau wewe. Hey.
Jemima mdogo wangu, mimi najua hakuna ujauzito usiokuwa na mwenyewe. Wewe umeamua tu kumlegezea kamba wewe mwanaume. Hebu fikiria, mimi na nini cha kukupa wewe? Wewe ukienda tu siku moja kaa kujibu jibu huko, unarudi hapa unajilizaliza, unaambia majirani wampe simu. Shauri yako mwenyewe.
Lakini nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, amekataa. Zaidi simu zangu hapokei na wala kwake sifanikiwi kumkuta. Nimetumia kila njia.
Kuna njia moja bado, na hii njia ndiyo funga kazi, atake asitake.
Njia ipi hiyo dada?
Si una hakika ujauzito ni wa kwake? Si una hakika cho kiumbe cha umtumboni ni cha kwake? Sasa beba mabegi yako ndani, mfuate huko huko. Akiweka ajue na kulea. Ukifika mwambie hivi, nimekuja tubanane hapa hapa. Tena akitoka huyo ikiwezekana aweke na mwingine.
Kwa hiyo hii ndio njia sahihi ya kumaliza hili tatizo.
He, sasa ulifikiria kwamba itakuwa njia gani? Yaani hiyo ndo njia ambayo nitakayo, yaani mimi naona kabisa hiyo njia ndo mimi inaenda kwenye mstari ambayo ya kukusaidia wewe.
Nimekuelewa.
Ndio ufanye fanye unielewe hivyo hivyo.
Unataka kuniambiaje?
Afadhali nimekukuta. Simu zangu hupokei wala hutaki kuongea na mimi. Nimekuja tuishi.
Sio bure, wewe una kichaa. Tena una kichaa cha mimba changa. Kwani wewe lazima uzae na mimi? Kwa nini hauna akili ya kujiongeza kama mabinti wengine? Ukishaona hivyo ujue mipango sio, kamwage.
Konde, hivi unajua hichi kiumbe kilichopo tumboni ni chako?
Hivi unauliza maswali gani? Naomba utoke. Naomba utoke kabla sijavaa sura ambayo hujawahi kuiona tangu uzaliwe. Sikiliza. Sitaki nikudhalilishe. Naomba utoke kwa hiari yako mwenyewe. Toka. Toka! Sikiliza. Naongea kwa mara ya mwisho. Usikanyage tena hapa. Na hiyo mimba sio ya kwangu. Umenielewa? Umenielewa? Toka! Toka! Usawa wenyewe kuitwa baba uko wapi huu? Yaani mtu akishaniona na kitv changu na kimeza changu ndio tayari. Usirudi tena hapa. Shenzi wewe.
Uliweza kucheza na akili yangu, ukaweza kutega mtego kuyanasa maisha yangu.
Haya sasa maajabu. Jana nimekukuta unafua hapa. Na leo tena nakukuta unafua hapa hapa.
Kawaida, tegemea pengine na kesho utanikuta tena hapa.
Eh? Haya bwana. Mimi shida yangu kama ya jana. Nilikuwa naomba unisaidie ndoo na sabuni. Punguze punguze uchafu kidogo.
Kama vilikuwepo vikikusubiri wewe, wala usijali. Hivyo hapo. Sabuni hii, kuna maji humo. Sabuni hii hapa.
Jana nilikuta za mtoto, leo naona za shemeji.
Shemeji wapi kakaangu? Mimi nafua, hii ni ajira yangu.
We dada wewe. Kweli? Kwa hata na mimi na minguo yangu hii michafu michafu hivi fresh yani.
Nakufulia tu jamani, kwani mimi sinatafuta kipato?
Wewe unakaa wapi?
Nitakuelekeza.
Haya, asante bwana.
Haya.
Asante sana. Asante kwa msaada wako wa kila siku.
Asante kwa kushukuru.
Haya, mimi naenda.
Haya.
Poa, nitakutafuta.
Usijali, utanikuta kwa Mama Ngede.
Ah, haina shida.
Haya. Habari. Safi, mambo. Poa. Kumbe moyo na nafsi vinakwazana, sitaki kupenda tena, mwili umekufa ganzi,
Kupenda tena maumivu mwili mzima,
moyo nauliza nafsi,
nikikumbuka yale ya nyuma.
niliteseka na penzi langu, kini moyo wangu mi sasa nimpe nani anayejua wapi?
Mama, mama masikini moyo wangu. Mimi hapa, mimi hapa. Hakika leo nguo zangu zitakuwa zimeshikwa na butwa, maana sio kwa kutakata huko.
Siku zote mwanaume na mwanamke tofauti, sisi tumeumbiwa kazi hizo, kwa hiyo ufanisi wetu ni wa juu.
Alafu nikwambie kitu. Nataka niwe bosi wako mara mbili. Sawa? Nimeona una sauti nzuri ya kuimbia. Nakupeleka studio kubwa kubwa zile. Ukimaliza kazi utanishtua niko ndani.
Huishi vituko bosi wewe. Basi sawa, ngoja mimi nimalize malize, ndakuita.
Sawa.
Haya. Bosi Ngonde.
Ngonde, ilaniwe ile siku nilokufanya uwe mteja wangu.
Ina maana unataka kuniambia hata mpango umeferi?
Dada amenifukuza kama mbwa. Kama mbwa.
Sawa. Mimi nitabeba mzigo kadri ya nguvu zangu. Pakutua nitatua.
Maskini Jemima mimi.
Bidi ningeenda kummalizia nyumba yake lakini nimeangalia ratiba imebana.
Wewe chukua kwanza tofali. Ehe.
Ratiba imebana nikaona hata siku nyingine tutaenda kummalizia tu.
Lakini usema na wenyewe wale hela zao ndogo.
Mwanangu kweli. Yaani unaweza kumaliza nyumba na hela imeisha. Ndio maana si mafundi wengi tunaishi kwenye nyumba za kupanga.
Hiyo point mwanangu.
Yaani inauma.
Pesa unayopata unakuta unanunua maji na kuonga imeisha.
Sasa kuonga sio lazima. Hayo matumizi yako binafsi.
Eti
Hiyo umejiongezea baba.
Bana zinatosha kwa saizi, ngoja ni
Nitulie kidogo. Nikisha tutaongeza.
Hai. Kwa inakuwaje kwa langu? Kwa huyo nani?
Patoni.
Patoni.
Patoni hata kesho kutwa tutaenda. Ngoja hapa tusogeze. Unajua hapa tunasogeza ikifika level fulani hivi. Tunaiacha hii tunamalizia nyingine. Unajua tena maisha yenyewe ujanja ujanja.
Tupige hela mwanangu. Tupige mimi na show. Mwanangu inatakiwa tupige sana kazi kwa sababu mwezi huu na show ya kulipia kodi baba. Baba vipi? Baba mwenye nyumba nini? Au kuna sehemu uliahidi vijola?
Yaani amna baba mwenye nyumba la kijola, ingekuwa hivyo mambo ingekuwa afadhali. Ya watoto wa kike hao. Ukiwaletea masala wanakuua.
Kimeumana.
Fundi.
Fundi mkuu.
Fundi mkuu.
Fundi mkuu yani bwana.
Mimi kimeumana tupate hela.
Hamna. Yaani hapa bwana fundi mkuu. Si unampata yule kidemu chake kile kibonge bonge kile.
Kipindi kile tunaelekea huko mahaba mengi.
Basi bwana yule mwanamke kampiga simu tukakata. Afu katia mfukoni. Inaonekana moja kwa moja yule mwanamke kwa test zinazopata ana mimba. Na blasa kaigoma.
Shiko umeshindwa
Mtu ameshajisaulisha miezi yake huko. Yo, mimi na mimba. Mimba. Una mimba nani mimba yako ile? Mimba ya kwako.
Fundi. Sikiliza fundi, unajua fundi unazingua. Umri kama huu sio muda wa kuanza kupoteza masuala kama hayo. Unakataje ujauzito wakati mwanamke umelala naye babu?
Ndugu yangu, wanawake sio watu wa kuamini. Mimi siwezi kukubali kuitwa baba umri huu. Miaka 20 naitwa baba.
Namsikitikia sana huyo binti ese.
Kwa hiyo nataka mimi nifanyeje? Sikiliza mwanangu. Hizo kama una tabia za kike, wewe na mimi tu tuendane. Na utamtafuta fundi mwingine ukawe saidia wake.
Ah basi yaishe babu, yaishe. Yaishe, tupo kazini.
Mwana anapokufundisha unatoa hata 100.
Ah, ngoja nikachukue tofali. Yaishe, mada imeisha hiyo. Imeisha kabisa kabisa. Wewe ulikuwa unapiga tu soto mic mzee.
Watoto wa kiume wanakuwa na tabia za kike. Mimi namuonea huruma. Muulize, wewe unasema unanionea huruma, muulize Adamu.
Ah, sasa tuje.
Hawa alichomponza mpaka sasa hivi tunaishi maisha haya. Wanawake hawaaminiki.
Nimeamini.
Umeamini?
Nimeamini mimi.
Hujapata tete kule kama wanaongelea.
Sasa nimepata. Tesla wewe
Yaani hawa watoto wa kike wakishaona unapata 200 kama hivi tumejenga hapa, umeona? Unapata 5000 10,000 unampa. Wanasumbua. Sehemu ya kubonyeza wanatoboa. Yaani mimi tumeanza mahusiano mwezi wa kwanza wa pili sasa hizi ananiambia na mimba.
Wale maisha yao. Umeona bwana, maisha yao wale bwana, hakuna watu waongo kama mafundi.
Hilo naamini. Hilo naamini.
Mafundi ni waongo.
Yaani fundi amemkabidhia kitu changu bana nyoe. Bata isha kuchonga, imekupiga wewe kila kitu. Hapa unaona kumbe kanijaza misupa black kibao. Kila control.
Ndio. Peleka udongo, unaweza kusema sema huko.
Ni mtu si nimfanyaje yani? Jemima. Jemima. Hivi unataka kuniambia kwamba huo ujauzito ndio umekuwa chanzo cha kutokufanya chochote humu ndani? Maana nilivyopaacha ndivyo nilivyopakuta.
Hapana dada. Leo nimeamka najisikia kizunguzungu sana. Nimeshindwa kufanya chochote kiukweli.
Jamani, haya mambo sasa yanakwenda kunielemea. Yaani mimi nitoke kwenye mihangaiko yangu, nifike hapa, nikupikie wewe ule, nikuchotee maji wewe uoge, nisafishe humu ndani. Aka.
Ni leo tu. Naomba uniangalie na hii hali nilokuwa nayo. Kuna wakati nashindwa kabisa kufanya chochote. Inafika mahala hata kunyanyua maji ya kwenda kutawaza mwenye bafuni siwezi. Sio kwamba sipendi, lakini hatua nilofikia ni ngumu sana. Hebu jaribu kuvaa viatu vyangu. Jaribu kuwa na chembe ya roho ya kike japo kidogo kidogo.
Kwa kweli utanisamehe. Mimi siwezi kabisa. Mwenyewe nina bukujelo yangu hapa. Naenda kula chips. Nikirudi nipumzike. Huu mshike mshike tutapeana lawama.
Naona leo hali yako ni ya kujilazimisha sana. Nimekaa nimekuangalia kwa muda mrefu.
Acha tu kakaangu, huu ni mtihani wangu. Natafuta pesa ili nijikimu mimi na hichi kiumbe kilichopo tumboni.
Imani imeniingia kwa leo.
Asante sana kaka, Mungu akubariki.
Acha tu haya nitamalizia.
Asante sana. Mungu akubariki sana.
Amna. Nisaidie kuinuka basi. Naweza kaenda.
Asante sana.
Sawa.
Naona itanisogeza siku mbili tatu.
Usijali, mambo mengi.
Mungu akubariki sana.
Ah.
Sasa hela gani unanipa dada yangu?
Ndio nilokuwa nayo.
Sehemu 5,000 unanipa 2,000, hela gani unanipa dada yangu hii?
Lakini kaka tulikubaliana toka tunakotoka kwamba na 2000. Sasa hizo unanibadilikia.
Wewe umenizungusha mitaani kote huko, umenizungusha kote huko mtaani. Ingekuwa moja kwa moja kwa hiyo umenizungusha kote afu unanipa 2,000.
Sina nyingine ndo nayo hii.
Hebu acha dharau dada. Bwana nipe hela yangu bwana. Ongeza hela hiyo.
Sina nyingine.
Ongeza hela dada yangu, mimi niko kazini bwana. Wewe huwezi kuleta dharau kwenye kazi bwana.
Tusijaziane nzi.
Ndio nini sasa?
Shika ilikoti kauze.
Au sio?
Bado shilingi ngapi hapa? 3000 eh?
Au sio?
Kauze uongezee hapa na nyingine ufaidike.
Na watu wengine wanatafutaga maneno tu yani. Kazi za watu hizi, msione watu wanatembea kwenye pikipiki huku mkanywa mapikipiki yote ya kwetu. Pamoja na changamoto zote zile zilizojitokeza, lakini leo nashukuru Mungu naonekana Manase wa tofauti kabisa. Ninachoweza kukwambia, unatakiwa upambane kwenye maisha, wala usikate tamaa, usirudi nyuma, ni kupambana tu ndugu.
Mimi nimekuelewa kaka. Changamoto ile kazi yetu kidogo imesimama. Na swala la kodi ndio limenitoa kule ndugu yangu.
Ngonde, tunapata pesa lakini tunashindwa kujifunza katika hiyo pesa kidogo tunayopata, tunatakiwa tuweke akiba kwa ajili ya baadaye. Kumbe sasa pesa kidogo tunazopata tujifunze kuweka akiba kwa ajili ya baadaye.
Acha nichukue somo hili kwa leo. Lakini naomba unisaidie kwa awamu hii kaka.
Ninachoweza kusema kwa sasa sina pesa ya kuweza kukusaidia, ila unaweza ukaja ukakaa pamoja na sisi hapa nyumbani, maana hata nikikuwezesha pesa ya chumba bado utahitaji pesa ya kula na mahitaji mengine. Ukusanye vitu uje ukaa pamoja na sisi hapa kama itakufaa, ili tukikaa vizuri sasa, maana yake tutaweza kumaliza hayo mambo mengine.
Hilo nalo wazo. Ila vipi shemeji anaendeleaje?
Shemeji yako yupo, yuko sawa, hana changamoto nyingine tofauti, matatizo yake ndio yale yale.
Unataka kusema kwamba njia zote zimeshindikana za shemeji kupata ujauzito?
Achana na hizo habari kwanza. Tumia muda huu kwenda kupaki vitu vyako ili uweze kuhamia, ndugu wangu. Ukiwa tayari utanijulisha.
Ni hivi, hiyo minguo yako inayotoa harufu ya shombo la samaki ndio inayonifanya nakosa hadi usingizi. Nikwambie tu ukweli, nimechoka. Mimi nimeona watu mpaka kesho wanaenda leba, wanafanya shughuli zao, hawajisahau kiasi hiki.
Dada, samahani, nilirudi nikiwa nimechoka sana. Usikikimbie kitanda chako kwa sababu yangu. Nisamehe. Kesho nitajitahidi kuwa msafi. Nitajitahidi kufanya usafi wangu binafsi. Naomba basi tulale.
Sio kwa wewe, sio kwa wewe Jemima.
Ama kweli akufukuzaye akwambii toka.
Pole.
Asante dada.
Maana hatujawasiliana kitambo. Hebu karibu uje uketi, maana na hiyo hali.
Huyu bwana vipi? Nimemkuta
Yaani hivyo ninavyozungumza na wewe, jana tu ametoa vitu vyake, amerudisha chumba, amehama.
amehama?
Ndiyo.
Basi sawa. Nilikuja kujaribu kuongea naye tena, labda angekuwa msaada kwa wakati huu.
Yaani na kwa bahati mbaya alipohamia hakuna hata anayepajua. Ila wakati anatoa vitu nilimsikia alikuwa anaongea kwamba anarudisha mpira kwa kipa. Nasi atakuwa amerudi kwao, na sidhani kama utakuwa ni mbali na maeneo haya.
Si shida Damina, wacha mimi nikuache. Asante kwa msaada wako.
Haya, vipi uko utokako, umepata chochote?
Usijali dada, niko sawa.
Haya, karibu hata tunda.
Asante dada,
Haya, karibu.
wacha mimi nikuache.
Mwenyewe ndo ninapika pika hapo.
Sawa, wacha mimi nikuache. Tazidi kuwasiliana dadangu.
Haya, ufike salama uko uendako.
Haya.
Kabla sijaondoka mke wangu.
Umependeza.
Oh, asante. Kuna lolote kabla sijaondoka?
Yes, niliongea na Dr. Agnes kuhusu lile swala letu la vipimo, na alishauri kama inawezekana tuongozane mimi na wewe.
Betha mke wangu, huna haja kujitesa. Nafahamu fika matatizo uko nayo, lakini bado na furaha na ndoa yangu. Nakupenda mke wangu. Mimi nafikiria muda wetu ukifika, Mungu atajalia tutapata ujauzito. Please, naomba uachane na hizo vitu.
Sasa mimi nitasema nini? Na ndo umeshaamua.
Huna cha kusema mke wangu. Naomba niende kazini. Bye.
Asante. Kazi njema.
Wewe! Mwana haramu Yuda Iskarioti. Mbuzi wewe. Ina maana mpaka leo kuna wanaume hawajui kutongoza. Wewe dada. Vipi, amefanikiwa? Shetani wewe! Vipi? Amefanikiwa?
Asante kwa msaada wako, maana bila uwepo wako yule mshenzi angefanikisha azima yake ya kunibaka. Nisema unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Jemima dada. Nimetokea kijijini. Nimekuja kutafuta kazi.
Kuna sehemu ulipokusudia?
Hapana. Ndio maana nilikuwa nikilanda mtaani. Huenda labda ningepata kazi ya mgawani, hata kuoshaosha vyombo au hata kazi za ndani. Ningeweza tu kufanya.
Sasa unaonaje kwamba tungeishi hapa pamoja? Maana hapa mjini kuna shughuli nyingi ndogo ndogo unaweza ukafanya na zikakuingizia kipato.
Asante sana dadangu. Ni wachache sana wenye moyo kama wako. Nashukuru sana.
Usijali, tutakuwa pamoja.
Asante. We ni zaidi ya ndugu.
Karibu sana, jisikie huru.
Asante.
Mke wangu, nini hiki sasa? Kwani unataka kujua ukasonona?
Nimekaa nalia na Mungu wangu. Nahitaji mtoto Manase.
Betha, unajua hayo ulikuwa nayo. Kwa nini unataka kukubali kwamba huna uwezo wa kupata mimba mke wangu?
Nahitaji kuwa na uhakika.
It's okay, sawa. Lakini kelele zote zilipaswa ziniathiri mimi. Na mimi ndio nikushurutishe kupata mtoto. Naomba mke wangu twende ndani tukazungumze haya.
Najua wakati mgumu naopitia mimi. Vidole vingapi vinanyoshwa juu yangu mimi? Midomo mingapi inayonenea juu yangu?
Achana nayo mambo mke wangu. Twende tukazungumzie ndani. Twende ndani tukazungumzie.
Napateni.
Nane nane.
Bora mcheki bwana, maana kijua ndo kina.
Ushasema kutusaidia baba kijua.
Wangu isimu yako haina salio. Niliweka cha wiki naona ndo amekatia.
Oa sikieni jamani.
Ashanikatia.
Kama bosi mwenyewe hana uhakika wa kuja, bora tukaondoka tu bwana. Tutakuja siku nyingine.
Jamaa ana akili. Tuondoke vipi? Hii kazi yenyewe kuipata kama miujiza tu ya Mungu. Tuna miezi miwili tupo nyumbani tu. Alafu tunaiacha kazi eti kweli ndugu yangu.
Habarini kaka zangu.
Njema, mambo.
Safi, karibu.
Asante, nauza uji.
Okay. Ina maana shemeji, na hali hii unazunguka mtaani kwa ajili ya kuuza uji? Bah! Aisee, kaka yetu aliko huko kazingua sana.
Kawaida.
Kawaida. Shemeji, kawaida na tumba lote hili. Wewe takiwa upo ndani umelala saizi.
Kaka, naomba usinikumbushe machungu. Kama mnaona mwezi kununua uji, naomba tu mimi niende.
Samani. Ila hapa hakuna mnunuzi, mimi ningeomba tu uende da.
Bosi.
Asanteni.
Jamaa ataongea. Bosi. Hawezi kuongea na hela.
Asanteni.
Ah, pole lakini eh.
Asante.
Ah, da, mzee.
Jamaa wangu haongei kabisa yani. Mambo yenu mnaofanyia mabinti za watu. Vuta picha sasa. Ndio ile demu ambayo umemtia mimba kule.
Huku ni kuniingilia. Kama tumefuata kazi tufate kazi. Wewe hujui kiasi gani huyu binti mimi amenigusa.
Amini usiamini, yule mwanamke uliyemtelekeza kwa ujauzito yupo njia moja na udada.
Akupingi.
Hatukupingi.
Kabisa.
Hatukupingi.
Unapingaje?
Kweli upo hivyo gani?
Ndio kweli.
Fundi Mangoma. Kama nilivyokuelekeza jana jioni, nataka ufanye ukaguzi wa gari zima ili tubaini vifaa ambavyo vina changamoto, tuvibadilishe tuweke vingine. Ndiyo, kwa sababu na safari ya kutoka nje ya mji, hivyo nilikuwa napendelea nitembee na gari nzima.
Ndio. Sasa niorodheshe vifaa vyote vyenye changamoto. Nadhani kwenye saa 4 nitapita hapo ili tupate hiyo listi ya vifaa ambavyo havitokuwa sawa sawa, tukavichukue vingine. Ndio. Basi nashukuru. Nikutakie kazi njema. Ya. Nani?
Ni mimi hapa. Ni mgeni tu. Shikamoo.
Samahani dada. Nikusaidie nini?
Samahani kaka, nilikuwa naomba kibarua hata kama cha kufanya usafi, kuosha vyombo au hata kumwagia maua.
Ngoja kwanza. Kwa hali ulikuwa nayo, unahitaji kufanya kazi kweli?
Ndiyo. Nahitaji pesa ili niweze kumpokea mtoto.
Niko tayari kukusaidia, lakini kwa hapa hatuwezi kuzungumza chochote. Sawa? Shika hii pesa. Shika kwanza pesa, shika pesa. Na hii ni business card yangu. Kuna namba zangu za simu. Kwa hiyo unitafute tuzungumze. Sawa? Nenda, usiache kusahau, tutafute. Hajui nini kinaendelea kwako na wala hajui unaishije.
Kifupi, kuanzia ujauzito huu uwe na miezi 2 mpaka sasa una miezi 7. Sijabahatika tena kumuona. Na
Na alipokuwa akiishi alishahama.
Swali moja la msingi. Kwa sasa unaishi wapi na unafanya shughuli gani?
Naishi na dada ambaye alinipokea kipindi natoka kijijini, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda na changamoto zinazidi kuwa kubwa. Kuanzia nimeupata ujauzito ni kama nimepoteza kila kitu.
Sasa mimi nataka nikusaidie kama utakubali pia kuwa msaada kwangu. Ahadi yangu ni kwamba nitalea huo ujauzito na hata mtoto akizaliwa, kama utanikubalia awe mtoto wangu, niko tayari kumlea.
Sidhani kama nina pingamizi.
Kifupi ni kwamba mke wangu hajabahatika kupata mtoto. Sasa anafanya hivi angalau kujitafutia furaha kama baba. Utasema wewe mwenyewe kwamba wapi unapendelea kuishi na huduma nyingine zote nitatoa mimi. Kifupi ni kwamba nataka mke wangu ajue kwamba nina mwanamke wa nje ambaye tayari ni mjamzito, kama utakuwa tayari.
Kweli riziki zetu mwamuzi ni Mungu. Huwezi amini, siku zote nilikuwa nakuwazia.
Yaani wanadamu wanaumiza, Mungu anafariji.
Ndo hivyo, sikuona sababu ya kuanza kuzungushana na madalali. Nikakikumbuka tu hiki chumba. Nikasema nitakuja kupanga hapa hapa. Nikakumbuka zaidi wema wako. Nikajua kabisa hutonitupa kwenye kunichemshia chemshia vimaji.
Haya, vipi na yule shoga yako Kisilani anajisikiaje wewe kuhama?
Kajisikia mwepesi, kautua mzigo. Lakini Mungu ni mwema. Kanishushia malaika wa heri. Huwezi amini. Kuna wakati huwa najiuliza, yule ni mwanaume wa design gani? Alafu sijapata majibu na sidhani kama itatokea nitapata majibu.
Ushasema malaika na kweli wewe ni malaika. Na ndo kaleta neema yake. Unafikiri mtu akukutaka kweli na hali uliokuwa nayo?
Acha sasa huyo kiumbe atulie apate afya yake.
Yaani sitaki kusema sana. Huyo ngonde. Yaani ni bora tusiendelee kuonana hivyo hivyo. Naamini siku tukija kuonana.
Haya bwana, tuachane nayo. Sitaki hata umwaziazie sana, maana itakupa janga la moyo tu. Haya, huyo kiumbe leo anataka kula nini nimpikie?
Chochote lakini tu amechoka mamilenda, sijui madagaa madagaa kama unavyojua mwenyewe nilikotoka.
Kwa hapo tu niachie nifanye mwenyewe kazi, ndio umefika. Sihitaji hata upate shida. Upumzike hapo, mimi naenda kwa jikoni kukuandalia vya kukuandalia.
Ndio maana nakupenda sana.
Haya, ndio upumzike hapo, mimi subia niende huko jikoni.
Ai.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Makubwa. Haya, nikusaidie nini?
Dadangu, unajua sisi ni binadamu. Kuna muda pia tunakosea.
Oh, kwa unaenda kujifunza kupatia sasa.
Hapana, sina maana hiyo dadangu.
Haya, nikusaidie nini?
Nikuja kumuulizia yule binti anayekujaga kwamba huwa anakuja kuniulizia au la, maana nilivyoondoka kwa ama hiki chumba sikumuaga.
Sijai kumuona. Labda wakati anakuja mimi nimetoka.
Naona kuna mpangaji mpya.
He, ndio. Kuna mpangaji mpya. Si unajua tena nyumba za kupanga. Ameingia mpangaji mpya tena mganga.
Basi naomba unisaidie kitu kimoja dadangu. Nikuachie namba. Kama atabahatika kuja, utanipigia au utampa namba yangu.
Sikiza nikwambie kaka, hangiwa mtu akuja, hakisha kuja. Kwani wewe ulikuwa na shida gani?
Ah. Unajua yule binti ana mimba yangu. Kiukweli nimemkosea. Sasa nimekaa nimefikiri nikaona siko sahihi. Kwa natamani nimtafute ili tuyaongee aishi.
Haya, inabidi sasa ukamtafute kwenye magazeti.
Ah, asante, mimi naenda.
Damina.
Oh,
nilikusikia kwa mbali kama kuna mtu ulikuwa unagombana naye.
Kuna mjinga mmoja hapa kaja kunivurugia vurugia mada, nimemtimulia huko.
We naye unaonekana mkali ukivurugwa.
Kawaida tuna ndio maana nimemtimua.
Haya bwana, ngoja mimi nikajilaze.
Haya poa.
Haya.
Kakangu, hata ukinielekeza mimi sitakueleza chochote. Mimi ninachojua amepata mwanaume aliyeweza kumstiri yeye na tumbo lake. Na sifahamu amempeleka mashariki au magharibi.
Kwa kweli nimemkosea sana Jemima. Lakini moyo wangu umerudi nyuma. Siwezi kuacha ipotee, ile ni damu yangu.
Lakini fikiria hata ni damu ya mtu pia. Vipi ujauzito ungegharimu maisha yake? Umejaribu kufikiria ni changamoto zipi alizopitia? Babwe, mkatafutane huko. Na sijui hata nani aliyekuelekeza kwangu. Maana hiyo sura sijaitaka kuiona.
Jinsi ulivyonijibu tu, nimepata picha Jemima amepitia magumu sana akiwa kwako. Na wewe ndio utakuwa sababu ya Jemima kutoweka.
Wewe ungekuwa mwema, wema wako ungeonyesha siku hiyo alivyokuja na mabegi. Babu we. Chefu kwa heri baba mtoto.
Manase. Manase. Hiki ni nini? Hiki ni nini?
Betha, mke wangu, nini tena? Mbona sikuelewi? Mbona sikuelewi?
Soma hii message. Soma hii message. Asante. Asante Manase. Umeamua kutafuta mwanamke mwingine nje ya ndoa. Tena natarajia.
Betha, naomba unisamehe mke wangu. Sikuwa ya maana ya kutaka kujeruhi moyo wako. Tazama, tunaishi kwa upweke kwa muda mrefu. Ukizingatia umri wetu nao unazidi kwenda. Lakini bado damu yangu ya nje pia itakuwa ni damu yako mke wangu.
Sawa. Kwa hiyo umeamua kutafuta furaha nje ya ndoa. Nataka utambue jambo hili moja. Hiyo damu yako ya nje ya ndoa haina sehemu katika nyumba hii.
Betha, mke wangu.
Usiniguse.
Tafadhali usiniguse Manase.
Niambie.
Damina, huwezi amini. Jana bonge la bwana mwenzio kanitumia hela 100,000 dada. Nyekundu nyekundu 10.
We jamani.
Kwanza picha lilianza jana asubuhi. Tuma SMS, bibi anajibu. Tuma SMS, bibi anajibu. Yaani ile kumwambia mwenzio mwanao ananipiga mateke tumboni. Basi sikuchanganyikiwa baba wa watu.
Sasa hapo hapo ndo pa kushikilia. Ujue Mungu ana makusudio yake. Kamleta kwa sababu ya huyo kiumbe aliyokuwa tumboni. Unajua kuna watu wanachezea mimba, lakini kuna wengine wapo wanazitafuta usiku na mchana.
Ni kweli lakini. Yaani hapa najiona mpya new.
Haya. Unajua jana kuna kitu nimekuficha, lakini sio kwa maana mbaya, kwa ajili ya kulinda furaha yako.
Sijakuelewa mami.
Ule muda uliokuwa unaniuliza nazozana, unajua nilikuwa nazozana na nani?
Kwani alikuwa na
Si hao wanaume wanaojua kutia watu mimba na kuondoka zao. Ni Ngonde.
Ngonde?
Ndio.
Alifata nini? Au amejua kwamba niko hapo?
Hapana. Halikuja kwa lengo la kukuulizia wewe kama ulishakuja hapa kumuulizia wewe, kumuulizia. Nikamruka futi 700.
Atakuwa na wazimu, sio wazimu tu. Nahisi kachanganyika na kichaa kidogo.
Tena mkubwa haswa, inabidi ukae naye mbali. Maana sajabu kwa alipotoka katoka kwa mganga kaambia nataka mtoto wa kafara, ndiye nataka aje hapa kulilie lilie wewe na wewe ukubali.
Yaani huyo Ngonde namchukia yeye, babake mzazi, mamake mzazi, ndugu zake wote, ukoo mzima mpaka makaburi ya kwao.
Haya, wewe sema hivi, lakini mimi ndo ninakwambia umshikilie huyo baba wa watu. Asije akaja hapa kukulagai lagai ukakubali.
Shoga we, sikumshikilia tu. Yaani hapa natamani hata tungekuwa na kaburi la pamoja na yule mtu mzima. Yaani namuona kama kazaliwa jana yule baba.
Haya, asije akaja hapa.
Mke.
Niambie.
Fresh, niambie shemeji.
Safi.
Ha, umeniita?
Ndio. Shemeji, sidhani kama unajua ama hujui juu ya maamuzi ambayo ameamua kuyachukua kaka yako
Kuhusu nini?
kuhusu swala la kupata mtoto.
Mimi sielewi chochote.
Kaka yako ameamua kuzaa na mwanamke mwingine. Hivi ninavyoongea na wewe anatarajia.
Mimi sielewi chochote. Hiyo mada wewe ndo kwanza unaniambia. Una uhakika?
100%. Nimefuma message katika simu yake na amekiri kwa kinywa chake.
Kwa kweli hapo shemeji mimi nakosa hata neno la kusema. Mwisho wa mazungumzo yenu mmefikia wapi?
Hapana, nimemwacha tu, sina uadui naye, ila jambo moja tu, hao wanaookota okota huko mtaani hawana nafasi katika hiki tulichochuma mimi na Manase. Nafikiri fika wewe unajua wapi nilipotokea na kaka yako. Mengine nayachekecha kimya kimya katika kichwa changu.
Hiyo mada ni ngumu sana kwangu. Najikuta hata sijui niongee nini. Lakini na imani nyinyi watu wazima. Tamaliza tu.
Sawa, endelea na mambo yako. Kama ulikuwa hujui ndio hivyo.
Kwa kweli dokta, naweza kusema kwamba kwa lugha ya vijana nimeupiga mwingi. Nimeamini kwamba kuna mimba ziko mtaani, ukiwa na pesa yako tu unakabidhiwa. Ndio hivyo hivi sasa ataamini maisha yake yote kwamba hana uwezo wa kupata mtoto, na habari za kupima tena zile kupima sijui kuangalia tukacheki sijui manini, saizi havitokuwepo tena. Ni kweli ingekuwa fedhea sana mtu kama mimi tena ingebainika kuonekana sina uwezo wa kupata mtoto. Kwa kweli. Sawa basi, nafikiri tutazungumza vizuri tukionana ana kwa ana. Basi nikutakie kazi njema. Nikipata wasaa basi nitakuja tuonane ana kwa ana ndugu yangu. Sawa. Nikutakie siku njema.
Unaona maisha mteremko eh? Na ulizani sita kubaini. Sasa leo ngoja nikuonyeshe. Unajifanya hodari kuchukua wanaume za watu eh? Wewe unajua mimi nimetoka wapi na Manase? Unajua mimi niko wapi nimetoka na Manase? Unajua mangapi nitakuonyesha leo. Mume anauma, unajua mpumbavu wewe. Kila siku unajua mume anavyouma. Mpumbavu mkubwa wewe. Hilo ndio litakuwa somo kwako. Na umfikishie salamu huyo mpumbavu mwenzie. Mwambie mimi pesa mke wake ndo nimefanya hivi. Takataka mkubwa wewe.
Jamani, nini tena? Eh? Nini? Umekutwa na nini wakati mimi nimeondoka nimekuacha hapo hapo vizuri? Eh? Unanichanganya ujue.
Subiri.
Subiri nini sasa? Eh? Nini kimekukuta?
Nimepigwa.
Ni nini hiki umefanya mke wangu?
Kwani vipi? Mbona kuna kelele?
Kingetokea nini kama yule binti watu angepoteza maisha?
Potelea pote.
Unazungumza haya kwa sababu umekaa huko nyumbani kwako, umekaa umetulia. Na yule binti bahati yako yuko hospitalini. Na angefariki kingetokea nini? Nani? Ni nani anayegonga mlango bila kuzungumza? Kuzungumza.
Mimi ni afisa polisi kutoka kituo cha kati, tunamhitaji mkeo.
Bwana Manase, tukio hili mlitaka kulimaliza, lakini tumepewa taarifa na afisa wetu kutoka hospitali. Nikufahamishe tu kwamba jeshi la polisi limeamua kuweka makachero wetu mahospitali baada ya kugundua watu wanapoteza haki zao, wanapigwa, wanajeruhiwa, wanafanyiwa ukatili na mwisho wa siku mambo yanaisha kienyeji.
Lakini wale wote ni wake zangu bwana afisa. Naomba unisaidie kwa jambo hili.
Vipi yule binti angepoteza maisha kwa kipigo alichokipata? Mbaya zaidi katika ile hali aliyonayo.
Ndio maana naomba unisaidie.
Sisi tutaendelea kumshikilia mke wako. Salama yake ni kujifungua salama yule binti hospitali na si vinginevyo. Hapo nafikiri tutaelewana vizuri, na naamini maaskari wangu wamefanya jambo sahihi.
Vipi kaka?
Wameamua kumshikilia Betha. Kumbe polisi walikuwa na taarifa mapema. Wamebaini kila kitu na wameamua kumshikilia.
Ni nani aliowapa taarifa? Na ulidai kuwa wewe uliratibu swala zima wewe na rafiki yake pale hospitali ili tu ionekanike ameanguka kisha akabilingita.
Haikuwa rahisi. Idara ya polisi imejipanga kubaini watu wanaofanyiwa matukio kama haya na kufanywa kuwa siri.
Kwa hiyo itakuwaje?
Ni kuomba Mungu tu yule binti ajifungue salama. Nimeongea na askari na kumuomba aweze kutusaidia msaada wowote anaoweza kutusaidia.
Nini anaweza kufanya?
Kuanzia sasa na mara baada ya kujifungua, Betha ndio atachukua majukumu ya kumsimamia na kumhudumia yule binti kwa ajili ya usalama wao.
Shemeji ameliafiki hilo.
Sikutegemea kuwa Betha angeweza kujutia haya kwa kiwango cha juu, na yeye ndio amependekeza ili tu apate uhuru wake na apitie haya, lakini si kitambo nitaitwa baba.
Vipi? Mbona umeshtuka ghafla?
Hapana. Niko sawa tu.
Basi wewe kaendelea kufanya shughuli zako nyingine. Mimi baadaye nitarudi hospitalini kwa ajili ya kuangalia wagonjwa.
Kama vile ambavyo tumekubaliana, hali ya binti imekuwa ni nzuri na kwa vipimo vya daktari hakuna madhara ya mtoto tumboni. Sasa mama, tunakupa dhamana, lakini wakati huo wote tukiwa tunaangalia hali ya mgonjwa kule hospitalini.
Niseme tu nashukuru sana, maana mke wangu alikuwa katika kipindi kigumu sana.
Mama mjamzito hapigwi. Wewe ile hali unaijua vizuri. Vipi mtu akushambulie ukiwa katika ile hali? Mshukuru Mungu tu amepata ahueni. Sasa bwana, mwambie mke wako isijirudie mambo kama haya. Sawa?
Mimi niseme tu tunashukuru sana. Nashukuru sana ndugu afisa. Naahidi kuanzia sasa mimi nitamhudumia mpaka wakati wote wa kujifungua. Tena nitamhudumia kwa wema kabisa.
Sasa isiwe umepata nafasi ya kutenda uovu mwingine. Mama, utaozea jela.
Hapana bwana afisa, mke wangu hawezi tena kufanya hivyo. Ilikuwa tu amepitiwa, maana ameshapata kujifunza. Alikuwa amekafirika tu sana.
Sawa. Mimi nawaruhusu muondoke, ila kama tulivyosema kwamba hakikisheni tunaendelea kuwasiliana mpaka yule binti atakapojifungua salama. Haya, asanteni sana.
Leo hakuna kabisa. Baada ya kukua kama mtoto Mdogo yuko wapi? Mbona tumlete aje kumuona baba yake? Jamani, nyamaza. Nyamaza. Kanalia hapo, sijui kamekasirika nini jamani. Hebu kanionyeshe kwanza.
Maana ndo amenifanya niache shughuli zangu. Jemima.
Kwani mnafahamiana au? Jemima, hebu ongea. Jemima, hebu ongea.
Vipi? Mbona sielewi nyie watu?
Ngone, naomba usinishike. Pia usimshike mwanangu.
Jemima. Lakini si damu yangu. Kaka. Damu yangu hii.
Jemima, ni huyu.
Huyu ndiye mwanaume aliyenitelekeza kipindi na ujauzito wa huyu mtoto.
Manase, hebu ongea kitu. Kuna nini? Mbona sielewi? Naona kama maigizo tu hapa.
Jemima, Lakini huyu ni mdogo wangu, tena ndugu yangu wa tumbo moja. Ina maana ulikuwa unafahamu na ndio maana ile siku ukaja hapa.
Mimi nilikutafuta mpaka kwa marafiki zako. Hakuonesha ushirikiano Jemima. Mimi sikuwa tayari niache damu yangu ipotee. Kaka, hii damu yangu. Jemima, naomba nisamehe. Nisamehe Jemima. Ni ujana tu.
Mke wangu, naomba unisamehe. Naomba unisamehe kwa yote. Najua nimekukosea. Nimekukosea kwa kiwango cha juu sana. Kiukweli sikuwa tayari kupata fedheha ya kuonekana kwamba mimi ni tasa. Nilivyokutana na binti huyu akiwa na ujauzito ambao sikuwa najua hata kama mdogo wangu ndio aliyotelekeza. Nilimuomba na tukakubaliana kwamba ule ujauzito uwe wangu, na nilimwahidi kumhudumia huduma zote. Ngonde, huyu mtoto ni damu yako kabisa. Jemima, naomba urudishe moyo wako nyuma. Naomba usahau machungu yote yaliyopita. Msamehane, yaishe.
Jemima, nisamehe. Narudia kusema naomba unisamehe. Nilihangaika sana kukutafuta, lakini jitihada zangu zilishindikana. Jemima, nisamehe kwa ajili ya kiumbe hiki. Tulee malaika wetu. Jemima, mimi nakupenda. Nilikataa mimba kwa sababu tu ya uoga wa maisha. Nisamehe mamangu.
Ninachokifikiria kwa sasa ni watafutie fedha kidogo kwa ajili ya mtaji, kwa ajili ya kwenda kujiendeleza kimaisha huko mtakapokwenda kuishi pamoja.
Manase, nayafanya yote kwa ndoto za mchana. Kuanzia sasa turudi pale tulipoishia. Kinachotakiwa twende tukafanye vipimo na kubaini tatizo ili tufanye suluhisho.